Angalia vipengele vitatu vikuu. Cha kwanza, alijifunga na wiki 34, ambapo tunasema wiki 34 ni miezi 8. La pili, alijifungua wakati mtoto wake ana kilo 3.6. Hii inamaanisha nini? Mtoto alikuwa ni mkubwa. Cha tatu, ukiangalia akati na wiki 34 alipewa sindano au alichomwa sindano za kukomaza mapafu ya mtoto. Kwa hiyo nimekutana na comment moja ambayo inasema kwamba alhamdulillah, nilijifungua salama na mtoto alikuwa na kilo 3.6 wakati mimba na wiki 34 na ana afya na ana mwaka na nusu. Sema nilichoma sindano za kukomaza mapafu, maana mbavu zilikuwa zinabana, kulala nashindwa, ikabidi sasa hisi afanyiwe hiyo operation au kuzalishwa kabla ya wakati akati na wiki 34. Comment za wadau ndio ambazo zinatupa topic ambazo tunaweza kudiscuss kidogo na kuweza kufundisha zaidi, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo wamevielezea mdau wetu ni vitu vizuri ambavyo vinaweza kutupa taarifa nini cha kufanya na nini cha kuzingatia. Kikubwa cha msingi ni kwamba ninashauri tusikae na hizi taarifa, inamaanisha tuweze kusambaza masomo haya kwa watu wengi ili tuhakikishe kwamba familia mbalimbali zinaweza kupata elimu hii. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja kwenye swali la mdau au comment ya mdau, tukiangalia vipengele vitatu vikuu. Cha kwanza, alijifunga na wiki 34, ambapo tunasema wiki 34 ni miezi 8. La pili, alijifungua wakati mtoto wake ana kilo 3.6. Hii inamaanisha nini? Mtoto alikuwa ni mkubwa, kwa sababu katika kipindi hiki cha wiki 34 tunatarajia mtoto awe kwenye kilo 2 mpaka kilo 2.4. Mara nyingi hiyo ndio tunasema average, sawa. Lakini cha tatu ukiangalia akati na wiki 34 alipewa sindano au alichomwa sindano za kukomaza mapafu ya mtoto. Hii inamaanisha mtoto ameandaliwa ili atakapozaliwa basi asiweze kupata shida yote. Sasa watu wengine wanaweza kufikiri kwamba mtoto akiwa na kilo kubwa tayari kila kitu kiko sawa. Hapana, mapafu yanakuwa yanachukua muda kuweza kumachua. Kwa hiyo kama unataka kuzalishwa kabla ya wakati, inamaanisha lazima wakusukume ili kuweza kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakomaa au anapevusha mapafu yake katika uharaka, ili atakapozalishwa huyu mtoto atapokuwa nje basi aweze kupumua kwa kuweza kujitegemea mwenyewe. Sasa jambo ambalo nataka tuliangalie hapa, ukiacha kupewa hizi sindano, ukiacha miezi 8 amejifungua, tunaangalia pia na huu uzito. Huu uzito inasababisha tuanze kuangalia vitu vingine ambavyo tunasema kwamba si kawaida kwa mtu kujifungua mtoto ambaye ana kilo 3.6, lakini kuna baadhi ambao wanajifungua na watoto wao wanakuwa na kilo kubwa. Sasa huyu ukichukulia mfano angeweza kuendelea kukaa na mimba yake mpaka wiki 38, inamaanisha mwezi mmoja mbele, na tunasema kwamba mtoto anaongezeka gramu 230 kila wiki. Hiyo ni average. Sasa fikiria kwamba unaweka tena gramu 230 kila wiki kwa wiki 4, inamaanisha huyu mtoto angeweza kuzaliwa labda angekuwa na kilo 4.5 au kilo 5. Tunachopenda kukifanya ni kwamba tunajaribu kuangalia kwanza mtoto anakuwa kwenye hali gani, na sio tu tunakuzalisha kwa sababu labda una changamoto fulani, hapana, lakini tunakuzalisha pia tukiangalia mtoto wako yuko kwenye hali gani. Mtoto anapokuwa na uzito mkubwa namna hii, inawezekana labda mama alikuwa na uzito mkubwa, inamaanisha ukiwa na uzito mkubwa pia mtoto anaweza akawa na uzito mkubwa. Lakini cha pili, inawezekana mama ana uzito wa kawaida, lakini yeye genetically sawa, anakuwa na tabia kupata watoto wakubwa. Kwa hiyo unajikuta kilo za kawaida mtoto mkubwa. Lakini cha tatu, unaweza kujikuta mama huyu inawezekana labda alikuwa anatumia vitu ambavyo vinamsababishia yeye mtoto wake aweze kuwa na kilo kubwa, mfano matumizi ya vitu ambavyo vina sukari sukari, sawa. Na la mwisho kabisa, inategemea sasa na mama mwenyewe kama alipata sukari ya mimba. Inamaanisha nini? Inamaanisha mama wakati sio mjamzito ulikuwa huna tatizo la kisukari, lakini wakati umepata ujauzito ukapata sukari ya mimba.
Sasa watu ambao wanapata sukari ya mimba wanaweza wakapata hii hali ya kuwa na mtoto mkubwa. Kwa hiyo watu kama hawa mara nyingi pia sisi tunapenda kuangalia watoto ukuaji wao ukoje ili tuweze kuwazalisha kwa wakati ili wasije wakapata shida mbalimbali. Mfano, watu ambao wanajifungua na watoto wakiwa ni wakubwa sana wanaweza kujikuta mabega yanakwama. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kumzalisha mama. Na muda mwingine wanajikuta kwamba chance ya kufanya operation inakuwa ni kubwa. Nini tunatakiwa tujifunze kutokana na comment ya mdau wetu? Kwamba cha kwanza, tunapokuwa wajawazito ni vyema sana kwanza kwenda kuanza kliniki mapema. Ukianza kliniki mapema, kuna magonjwa mengi sana utaangaliwa mpaka sukari. Hii itakusababishia wewe kuweza kujua kama ulikuwa una shida kabla ya mimba au shida yako imeanza wakati wa mimba. Lakini la pili, uendelee kufuatiliwa na daktari ambaye amebobea kwenye masuala ya uzazi. Unajua muda mwingine tunaweza kufika mahali tunaenda tu kliniki, tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, lakini haupewi taarifa ya ndani zaidi ambayo itakusababisha wewe uanze kuweza kupata ufahamu nini kinachotakiwa kifanyike. Mfano, kwa mtu ambaye labda ana wiki 34 alafu mtoto ana kilo 3.6, huyu ukimwambia hafla kwamba aisee lazima ufanyiwe operation kwa sababu mtoto ni mkubwa sana au uzalisho kabla ya wakati, ataanza kujiuliza mambo mengi sana. Lakini kama ulikuwa umemwandaa toka mwanzo na amekuwa anajitambua toka mwanzo, basi unaweza ukajikuta taarifa ukija kumpa kwamba unabidi uzalishwe, hiyo taarifa ataipokea kwa wepesi kwa sababu amekuwa na ufahamu toka mwanzo. Kwa kitu ambacho tunatakiwa tujifunze, anza kliniki mapema na kuhakikisha kwamba unapata taarifa za kutosha ili kuhakikisha kwamba safari yako ya ujauzito itakuwa ni nzuri. Nafikiri nitakuwa nimeelezea jambo hapo, lakini kama kutakuwa kuna maswali mengine basi msisite kuuliza.